Mke wangu, kama jinsi ambavyo nimekwambia jana usiku, tayari nimeshajiandaa kwa ajili ya kuanza ile safari. Maana nimepigiwa simu ya kikazi, kuna dharura imetokea. Wewe utabaki hapa nyumbani na shemeji yako, na mimi niko hapa kwa ajili ya kuanza kuondoka kuanza hiyo safari. Siku mbili tatu nadhani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitakuwa nimesharejea nyumbani.
Haina shida brother, mi nipo hapa.
Sawa sawa.
Nimetulia.
Mke wangu, natumaini utakuwa umeniruhusu sasa nianze safari yangu.
Sawa, mimi nikusindikize hapa, nilikuwa hapa nisikie.
Utaki hata kunitia chumbani kidogo? Sasa mama, naomba urudie. Au sio?
Haya,
Nitakumisi.
nitakumisi pia.
Najua kwa jinsi ninavyokupenda mke wangu.
Nakupenda pia. Naomba basi usichelewe kurudi.
Usijali, yaani mimi mwenyewe natamani hiyo safari nikifika pale ofisini waseme tu kwamba bwana wameahirisha ili nirudi nyumbani kwa ajili yako mke wangu.
Bye.
Haya, mbaki salama eh?
Na wewe pia ufike salama.
Haya, kuwa na amani.
Haya. Kuna joto.
Joto lipo eh.
Ngoja nibadilishe tu nguo hapo, nakuja.
Joto lipo, haina shida.
Aya. Mimi nilikuwa na maongezi na wewe. Sasa sijui utaweza nipatia muda tukazungumza.
Ongea tu shemeji yangu, mimi nakusikiliza.
Najua shemeji, nimeshindwa kuficha hisia zangu.
Shemeji, uko sawa kweli wewe? Yaani hujui kama wewe ni shemeji yangu, mke wa brother zangu kabisa. Unaniambia leo umeshindwa kuficha hisia zako kwangu.
Nipo sawa shemeji, na ndio maana nikaamua nikwambie
Lakini tambua wewe ni mke wa kaka yangu. Na hicho unachofanya sio sawa, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
ili unajua na nalitambua.
Sasa kama unalitambua mbona unafanya hivyo? Sikia nikwambie shemeji. Na hicho unachokifanya, takuja nimwambie brother akirudi. Sawa, kama unaonyesha na ndugu yangu kisa, kwani brother yangu anashindwa kukuridhisha wewe? Na ukiendelea kuja kumwambia brother.
Mume wangu, lakini kila siku sinakwambia nimekumisi, mbona unanifanyia hivi? Lakini
Nakwambia naomba niache mama, leo sijisikii vizuri.
ujisikii vizuri, jana ujisikii vizuri, leo ujisikii vizuri, niende wapi sasa?
Wewe ni mke wangu, na wasiwasi gani?
Sawa, mimi mke wako, unatakiwa utimize haja zangu basi, mbona hutaki?
Haina shida mama, naomba nivumilie. Ngoja niwahi kazini leo, nikiwahi kurudi hayo yote yatakwisha mama. Naomba kuwa mvumilivu, ondoa shaka, mimi ni wako.
Nitavumilia mpaka lini?
Tafadhali naomba kuwa na uvumilivu mama.
Nitavumilia mpaka lini? Mimi nimechoka, yaani haya maisha ya kuishi hivi siyawezi, sitaki.
Vipi? Sitaki ujinga wako kabisa.
Samahani shemeji, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo ndani, kwa nakuomba. Samahani shemeji kwa yote niliyoyafanya juu yako.
Bila samahani.
Hayo yote unayoona nayafanya sababu ni kakaako.
Kaka yangu? Hivi wewe kaka yangu awe sababu ya wewe kufanya hivyo unavyofanya?
Hivi shemeji, hata wewe hauoni sababu ni yeye?
Mimi sioni, mimi naona mpo sawa. Mnaishi vizuri. Na leo ananiambia wewe kufanya yote hayo sababu ni kaka yangu. Na kwa sikuelewi shemeji una maana gani?
Maana yangu ni tuna miaka 5 ndani ya ndoa na kaka yako hujawahi kuniona hata natema mate. Tangia umenijua hata kuomba embe hamna. Shemeji, ni haujiulize ni kwa nini? Ndio maana nilikuwa nafanya hivyo. Nimetamani sana na mimi kuitwa mama.
Ah, shemeji, lakini kuongea yote bado sijaelewa unamaanisha nini shemeji. Yaani bado sijakuelewa na maana gani.
Maana yangu ni kwamba kakako ana matatizo, hana nguvu za kiume, na ndio maana ulipokuja wewe nikasema damu isiende mbali.
Sawa shemeji, lakini si unajua wewe ni shemeji yangu na mimi siwezi kufanya hivyo. Na kama hilo swala la nguvu za kiume, siku hizi dawa zipo, unaweza ukamshauri mume wako mkapata dawa akatumia, huenda ukapata kile unachokihitaji.
Shemeji, usipotimiza ninachokihitaji, sijui kama kesho nitaiona tena.
Ah, shemeji. Shemeji.
Zana, kama kuna shida yote mtanipigia simu. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuanza kuondoka kuanza hiyo safari. Siku mbili tatu nadhani panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu nitakuwa nimesharejea nyumbani.
Haina shida brother, mimi nipo hapa.
Sawa sawa.
Nitulia.
Mke wangu, natumaini utakuwa umeniruhusu sasa nianze safari yangu.
Kutimiza ninachokihitaji na kuhakikisha siku ya kesho sitoiona tena.